Dua sisi kwetu ndio kila kitu. Ingekuwa vijana wanasema ndio habari ya mjini.
Sahihi kabisa. Swalo ala nabi.
Kwa hiyo hatutachoka tukiitwa kwenye dua, kwa sababu sisi wenyewe kujilinda hatuwezi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wetu, na tukifanya mambo kwa nia njema pia Mwenyezi Mungu ataendelea kutulinda. Kwa hiyo mwisho nimalize kwa kusema tuendelee kuiombea nchi yetu ipate amani. Wengine wanakuwa na kauli wanasema amani hii ni kwa sababu Mungu kaichagua Tanzania. Mimi nauliza, kwani hapo Kongo leo mmesikia mambo yakiwa yamekuwa mabaya kabisa? Kwani hapo Mungu hayupo?
Hiyo
Mungu yuko Tanzania peke yake.
hapana.
Ukiona amani inaenda, ukiona amani inakuja, kwa sababu nyie mashehe, mapadri, viongozi mbalimbali wa dini hawa wanakesha usiku na mchana kumuomba Mwenyezi Mungu. Wakati wengine tunalala, viongozi wanakesha kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na yale yanayoendelea katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo mimi niwashukuruni tena. Hakuna neno zuri la kuelezea furaha yetu kwa serikali ya Rais Samia zaidi ya kusema asanteni sana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema tekelezeni ahadi yenu, kwa kuwa ahadi ni zenye kuulizwa siku ya Kiyama. Ahadi yangu ilikuwa nasema sitasema sana. Kwa hiyo ninaamua kutekeleza ahadi yangu kwa kusema asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nimefurahi sana kwa siku ya leo. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nimefurahi sana kwa sababu na mtufikishie salamu zetu kwa Shehe Mkuu Mufti wa Tanzania kwamba kama CCM tumefurahi kwa sababu ameona kunayo haja ya kumwombea dua rais wetu, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kazi kubwa na nzuri anazozifanya, lakini vile vile kwa jinsi anavyoiongoza nchi yetu kwa weledi mkubwa sana. Sasa bila maombi nafikiri tutakuwa hatumtendei haki, kwa sababu lazima tumlinde. Na tutamlindaje? Lazima tumlinde kwa maombi. Na hili linadhihirisha kwa watu wote, viongozi wote wa dini mbalimbali mmekuwa mkifanya hivi, lakini kipekee nimpongeze sana Mufti. Ameona kwamba kipindi hiki ndicho Chama cha Mapinduzi kimefanya maamuzi mazito sana Dodoma, kama mlikuwa mnafuatilia, ya kumpendekeza tena Daktari Samia Suluhu Hassan kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea urais kupitia tiketi ya CCM. Na mimi siku zote huwa nateta na Sheikh Kabeke. Namwambia shehe wangu wa mkoa, kuna vitu vingine uongozi Mungu anakupatia. Daktari Samia Suluhu Hassan hakuwahi hata siku moja kusimama kwenye jukwaa lolote kuomba nafasi ya urais. Hakuwahi. Lakini amefanya kazi na kaka yake John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu amemrehemu mrehemu huko alipo. Mama ameapishwa kwa mujibu wa katiba na kuwa rais wa nchi yetu. Wapo watu wengi walisema haitawezekana, miradi haitakamilika, kazi kubwa haitafanyika. Lakini ndugu zangu, sisi wana Mwanza ni mashahidi, kazi kubwa imefanyika, miradi mikubwa ya kimkakati imetimiza, na hata hapa tu pembeni kuna soko letu la mjini na lenyewe limeshakamilika, daraja la JPM pale Busisi limekamilika, treni inakwenda kwa kasi, barabara za lami hata hapa tu kwetu barabara ya Mbugani ilikuwa haijakamilika, imekamilika.
Takbir.
Kwa kuna kazi kubwa, na hii ni Mwanza tu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa nafikiri kwa sababu ni mgeni rasmi atakuja kuyaeleza vizuri. Lakini nachotaka niwaambie tu kwamba baada ya mama kuyafanya yote haya yakatimilika kwa utimilifu wake, watu sasa wameanza tena maneno, unajua, unajua. Sasa hata CCM sisi hakusimama kusema kwamba naomba kura niendelee kuwa rais. Ni kupitia Mwenyezi Mungu na dua ambazo nyinyi viongozi wetu wa dini mnamuombea. Ikatokea tena mwana Mwanza mmoja akasema hapana.
Naam.
Na hii imedhihirika kwamba sauti ya wanadamu ni sauti ya Mungu.
Naam.
Mama huyu amefanya kazi kubwa na nzuri katika nchi yetu. Nchi imeendelea kuwa na amani na utulivu.
Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, naomba nikushukuru sana kwa niaba ya wenzangu. Ni kweli tulipokea maagizo ya Mheshimiwa Mufti na yalikuwa hadharani kwenye vyombo vya habari, yalitangazwa, na kwa haraka niliwasiliana na wewe kukwambia nimeamua kutii amri ya Mheshimiwa Mufti Na wewe kama kawaida yako siku zote umekuwa mtu wa kunitia moyo, ukasema endelea. Na nitumie nafasi hii mbele yako kumshukuru katibu wako Bwana Matia Levi. Na yeye nilivyomuuma sikio juu ya hili, kusema kweli amekuwa mtu wa haraka kwetu na kutuongoza vizuri sana. Mungu naye ambarikie. Lakini pia niliongea na mwenyekiti wa CCM mkoa ndugu yetu Bwana Smart, akanambia mimi niko Dar es Salaam, lakini nitahakikisha anakuja mtu muhimu. Sasa sikujua mtu muhimu ni nani. Kumbe mtu muhimu akinambia hivyo nielewe ni Peter Bega. Basi nimefahamu. Ananiambia nitakuletea mtu muhimu atakuja kukiwakilisha chama. Na kweli umekiwakilisha vema, umesema maneno ambayo yametuingia akilini. Mkuu wa mkoa, nikupe siri, mimi nazungumza sana wakuu wako wa wilaya. Tena sio kwamba labda Waislamu tu, hata wale ambao sio Waislamu wamekuwa watu wangu wa karibu, tunawasiliana na wakati mwingine huniuliza fatwa, jambo hili shekhe likoje, kama ambavyo ilivyo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndio daraja kati ya Waislamu na serikali yao. Kwa wakuu wako wa wilaya wote wako na sisi karibu, hususan mama yetu Mama Amina Makilagi ni mtu mwepesi na Mungu ambarikie kwa namna anavyoweza kujichanganya na watu kwa haraka.
Naam.
Yeye anaweza kufika hapa sasa hivi akaimba kasida, sasa hivi akacheza na watoto. Huwezi kuamini hata ni mkuu wa wilaya. Kwa kweli una wasaidizi wazuri sana. Mungu akubarikie.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.